Namba 144. Mbele nina endelea, ninazidi kutembea. Haleluya! Yesu makofi na vigelegele. Nazidi kutembea.
Jirani, bado tunaendelea. Mwambie bado tunaendelea. Bado tunaendelea. Haleluya.
Haleluya. Haleluya. Watoto simameni. Sasa ni wakati wa kwenda kumsifu Mungu. Amen. Watoto simameni. Haleluya. Twende namna hii.
Alisha moyo wako sasa tunapokwenda kumwabudu Bwana. Simama mahali ulipo kwa ajili ya kwenda kumwabudu Bwana. Hajawahi kubadilika. Tangu na tangu anabaki kuwa yeye ni Mungu. Funika macho yako ni ishara ya kunyenyekea. Yesu alisema anamtazama mtu yule anyenyekeapo asikiapo jina lako. Kama ni kunyenyekea mbele ya Bwana asubuhi ya leo. Asante Yesu. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu Yesu, tunakuabudu mchana majira haya. Ninakuinua Mfalme. Ni wewe peke yako unatosha Yesu. Ni wewe unatosha majira haya. Haleluya. Endelea kumwadhimisha Bwana ndani ya moyo wako. Endelea kumwadhimisha Yesu. Mwambie sijawahi ona kama wewe. Wewe ni Mungu haubadiliki. Wewe ni Mungu haubadiliki. Tangu zamani haubadiliki. Hata hivi sasa haubadiliki. Wewe ni Mungu haubadiliki. Wewe haubadiliki Yesu, tangu zamani haubadiliki, hata hivi sasa haubadiliki. Wewe Yesu Mungu wa wote wenye mwili, je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Tazama, Haleluya Yesu. Gumu lala usiloliweza Bwana, usiloliweza. Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Tazama, wewe ni Bwana, ni Bwana Mungu wa wote. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza Bwana Yesu? Usiloliweza. Tazama, wewe ni Bwana, wewe ninakuinua Yesu. Wewe ni Mungu wa wote wenye mwili. Hakuna neno ambalo Bwana linashindikana kwako. Kuna neno gumu usiloliweza Mfalme. Je, kuna neno gani Bwana? Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usiloliweza? Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Je, kuna? Mwambie Bwana kuna neno gumu ambalo haliwezekani kwake. Hebu paza sauti, mwambie Yesu hakuna linaloshindikana. Wewe ndiye mwezeshaji wetu. Mwambie tena, je, kuna neno? Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Oh, je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usiloliweza? Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Usiloliweza, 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 hilo liweza, usiloliweza, lo liweza. Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usiloliweza? Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Je, kuna? Mwambie Yesu kuna neno gani ambalo wewe uliwezi? Yesu ni wewe mwezeshaji wa yote. Hakuna linaloshindikana kwako, mfalme wa amani. Wewe peke yako unatosha Yesu.
Hakuna. Tunakuambia wewe Mungu kwa sababu wewe ni Mungu unayeweza yote. Uliumba mbingu na nchi ukatuumba nasi. Bwana, uliumba vinavyoonekana na visivyoonekana. Hakika Bwana, hata nayotupitia ni wewe Mungu wetu unaweza. Bwana Yesu, tunakuinua mfalme wa wafalme. Wewe pekee jemedari wa jemedari ambao unaweza yale ambayo kwa akili yetu na fahamu yetu imefika mwisho, ila asubuhi ya leo Bwana tunasema unaweza. Unaweza mfalme kuwainua wanyonge, unaweza Bwana kutuponya na magonjwa, unaweza Mungu kutuinua pale ambapo kwa fahamu yetu na akili yetu imefika mwisho. Nani asimame kama si wewe Mungu? Ndio maana asubuhi ya leo tunaliinua jina lako mtakatifu, tunasema ni wewe tu ndani ya ibada hii mfalme, wewe pekee yako ambaye unaweza kuliongoza kusanyiko hili kubwa. Yesu, simama tena jemedari. Yesu, simama tena katikati yetu, simama juu ya wagonjwa ambao Bwana majira haya nafsi zao zimekata tamaa, miili yao imekata tamaa, ila Bwana wewe nenda kasema neno, nenda kasema neno la uamsho ndani yao, nenda kasema neno la kuamka tena. Bwana, uliambia kwamba mifupa mikavu inaweza tena kuwa hai. Yamkini Mungu ndani ya maisha yetu yapo mengi ambayo Bwana tumeona hayawezekani, ila kupitia ibada ya leo tunahitaji badiliko ndani yetu, tunahitaji pumzi ya uhai, tunahitaji urejesho mpya. Wewe ni Mungu ambaye hujawahi kushinda, wewe ni Mungu ambaye unaitwa unaonekana. Yesu, onekana tena katikati yetu. Bwana, onekana juu ya ibada hii, yadilisha kila mmoja aliyeingia imani mwako. Roho Mtakatifu dhulika, Roho Mtakatifu simama kwa namna ya kipekee. Nani asimame kama si wewe? Wewe peke yako unatosha, wewe peke yako unaweza, wewe peke yako unastahili juu ya maisha yetu. Bwana, hata pumzi ambayo tunapumua, Yesu, tunajua ni wewe. Sisi zaidi ya wale ambao wamelala mauti, ila tunajua ni neema tu, ni neema ambayo umetuachilia asubuhi ya leo. Tusijivune kwa ajili ya uhai wetu. Wewe ni Mungu ambaye unatuhurumia, wewe ni Mungu ambaye unatujali, wewe ni Mungu ambaye unatuvusha pale Bwana kwa fahamu zetu tumeshindwa. Yesu, tunakuhitaji. Roho Mtakatifu, tunakuhitaji. Mungu mwenye nguvu, tunakuhitaji. Onekane tena majira haya Baba, onekane juu ya ibada hii. Simama mwenye mfalme wa wafalme, simama ndani ya kusanyiko hili kubwa. Roho Bwana, lihudumie kanisa lako, hudumia kila mmoja, mfalme amani, hudumia kwa namna ya kipekee. Yesu, simama wewe mtakatifu, kwa neema yetu sisi hatuwezi, ila wewe Mungu wetu unayeweza. Bwana, onekana, hurumia tena watumishi wako, hurumia kwa namna ya kipekee. Bwana, kuna jambo linaloshindikana kwako, endapo tu Mungu tutasema nawe. Baba, tunakuhitaji, sema na kila mmoja aliyesimama majira haya. Tunakuhitaji Roho Mtakatifu, tunakuhitaji Mungu mwenye nguvu. Dhihirika tena juu ya washirika wako Bwana, unawajua ndani ya mioyo yao. Yesu, simama tena kwa namna ya kipekee. Kimbilio letu la mwisho ni wewe, tumaini letu la mwisho ni wewe, msaada wetu wa mwisho ni wewe. Sema neno Baba majira haya, tukisimama kama akina mbele zako. Anahitaji neno juu ya yule mgonjwa. Bwana, sema neno juu ya watumishi hawa ambao majira haya Mungu nafsi zao zimekata tamaa, miili yao imekata tamaa, ila wewe Mungu unatosha, ila wewe Mungu unakwenda kusimama. Tunakuinua mfalme wa wafalme, tunakuinua wewe peke yako, tunakuinua kwa maana unastahili, tunakuinua wewe Mungu kwa utukufu wako, tunakuinua wewe uliye jemedari wetu katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa sababu ya neema, asante Bwana kwa sababu ya ibada hii, asante Mungu kwa sababu unatuhudumia tena kwa upya. Utuhudumii vile ambavyo sisi tunapenda, bali Bwana Endelea kumshangilia Bwana kwa makofi mazuri hapo ulipo la kumshangilia Yesu tena, kwa sababu alikupa kibali asubuhi ya leo. Haleluya. Amen. Basi majira haya napenda kumkaribisha mzee wa zamu kwa yale yote yanaendelea mbele yetu. Karibu mzee, na Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Praise, asanteni sana na Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ni kipindi ambapo tunakwenda kumtolea Mungu sadaka zetu. Naomba tayarisha sadaka yako. Wenye mafungu ya 10 naomba kanisa, naomba tusimame tunapokwenda kumtolea Mungu sadaka zetu. Naomba tusimame. Wenye mafungu ya 10 karibuni huku mbele. Nami nitamkaribisha mchungaji JJ aje aombee matoleo. Watoto naomba tujifunze kusimama. Watoto naomba tujifunze kusimama. Wewe sio mtoto.
Haleluya. Hebu wazazi pia tusaidiane na mashemasi. Watoto wengine wamelalia viti. Tusaidiane na mashemasi. Haleluya. Mashemasi, tembelea watoto wengine wamelala kwenye viti. Kwa hiyo tunaomba uamshe. Haleluya. Basi kamata sadaka yako, funika macho yako, tukabariki sadaka. Haleluya. Baba yetu, tunakushukuru kwa sababu ya matoleo haya, tunakushukuru pia kwa sababu ya mafungu ya 10, tunakushukuru pia kwa sababu ya zaka, tunakushukuru kwa sababu ya sadaka pia. Roho Mtakatifu, wewe ndio ujuae siri ya mioyo yetu. Tazama watoto wako wameshika matoleo hayo Bwana. Tazama neno lako linasema mnajaribu kwa matoleo, nasi tunazisogeza mbele zako Bwana, kwa fadhili zako mfalme wa amani. Tunarudisha utukufu, tunarudisha nguvu zako Bwana. Tazama tunahitaji neema yako, tunahitaji nguvu zako, tunahitaji baraka zako. Utubariki Bwana kupitia matoleo haya. Nenda ukamuinue kila mmoja wapo, nenda ukambariki kila mmoja wapo, nenda ukamtakase Bwana. Tunahitaji neema yako tuzunguke majumbani, makazini, maofisini Bwana, katika shughuli mbalimbali Bwana, tunahitaji neema yako tuzunguke, tunahitaji wema wako tuzunguke. Roho Mtakatifu, nenda ukaguse kila mmoja wapo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba tukiamini, amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nadhani matangazo tumeyasikia, lakini nataka tu kusema kwamba shughuli ya mchungaji wetu kama ambavyo tulivyosikia matangazo yetu yaliyosomwa asubuhi ya leo, shughuli ya kubariki ndoa ya mchungaji wetu imeahirishwa mpaka hapo baadaye kutokana na mazingira ya chuo ambapo muda umekuwa mchache, maana anatarajia kurudi mwezi wa 7 mwishoni, na mwezi wa 8 ni kama mwezi mmoja tu atakuwa pamoja nasi, ndio maana imeahirishwa. Tuendelee kuzitunza kadi zetu mpaka hapo tutakapotangaziwa. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Pia mwezi wa 7 mchungaji wetu, mwezi wa 6 tarehe 18 mchungaji wetu atakuwa katika safari ya umisheni. Kama ambavyo ilivyo kawaida, wachungaji wote wanatayarishwa kwenda mikoa mbalimbali. Ndivyo hivyo mchungaji wetu anatarajiwa kuelekea Songea. Kama kanisa ambavyo kawaida yetu, inabidi tumsafirishe mchungaji wetu. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani ni matangazo umeyaelewa. Kama hujaelewa unaweza kuja kuuliza. Asante kwa kusikiliza. Nami nitamkaribisha mama mchungaji aendelee na yale yanayofuata. Karibu mama, na Mungu akubariki.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amina. Basi Mungu awabariki sana. Niseme kwamba wewe ambaye umeweza kujitoa kwa siku ya leo kutokana na hali ya hewa ilivyo, basi Mungu akubariki sana na usitoke kama ulivyokuja. Bwana Yesu asifiwe. Basi matangazo yote yaliyopita ni mazuri, umeyasikia. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Nami wakati huu sina sababu ya kuongea maneno mengi. Naomba nimkaribishe mtumishi wa Mungu, mchungaji wetu Emmanuel Gordon Emmanuel. Karibu baba, Mungu akubariki. Jamani, ningependa tusimame na makofi na vigelegele. Studio karibu. Haleluya.
Ongeza tu makofi ya shangwe na vigelegele kwa Mungu aliye hai. Binafsi ninayo furaha siku kama hii ya leo kuwepo tena mahali hapa. Haikuwa siku ambayo nimeikusudia kufika hapa, lakini kwa uweza wake Mungu niko hapa na nina furaha kukukuta ukiweko mahali hapa, ukiwa unayo furaha, ukiwa unayo amani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na binafsi ninatambua upotevu wa vyombo ambao umepotea hapa kanisani. Ninalitambua hilo swala na limenifanya kuwa na maumivu sana, kama wewe ambavyo umepata maumivu. Hivyo tunaamini kwake Mungu kupata vyombo vingine na kuvipata hata vile vilivyopotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Binafsi tu naweza nikasema hakuna mtu ambaye aliyechukua vyombo vya kanisa akavitumia kwa namna nyingine akabaki salama. Hakuna. Hakuna. Wote waliofanya vitendo vya namna hiyo hawakubaki salama. Lakini ni moja wapo ya sababu kupata vyombo vingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Itoshe tu kusema hivyo. Itoshe tu kusema hivyo. Mama mchungaji amekwisha kunitambulisha.
Na hata asingenitambulisha na imani wote tulioko hapa nadhani mnanifahamu vyema. Tutakuwa na ujumbe katika mchana huu wa leo. Tutakuwa na ujumbe katika mchana wa leo. Ujumbe wetu utakuwa unasema, je, utakuwa na kiulizo. Tunajua kuwa tunao upendo? Tunajua kuwa tunao upendo? Ujumbe wetu wa leo uko katika aina ya swali. Je, tunajua kuwa tunao upendo? Huu ndio ujumbe ambao tutakuwa nao katika mchana huu na katika ibada hii. Kama nilivyotangulia kusema, nina furaha sana moyoni mwangu kuweko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mbona kama watu hawapo? Bwana Yesu asifiwe.